أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وأرزاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله، والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala tuwezesha kuwa pamoja tena katika darasa la tafsir, tukiwa tunaendelea na Suratul Hadid. Tumefika katika aya ya 20, aya ambayo kwamba inazungumzia uhakika wa dunia na mafungamano yake na ayati zilizopita, kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumzia kutoa, baada ya kuzungumzia mtu kujitolea mali na nafsi yake fi sabilillah, Anaashiria ni kitu gani ambacho kwamba kitamfanya mwanadamu awe na choyo, awe ni mwenye kufunga mkono, azuie kutoa ama kwenda yeye katika sabilillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala kataja sababu kuu, nayo ni dunia. Sasa dunia hii ambayo kwamba ndio inayowazuia, jueni picha yake ya hakika. Tumesema hakuna anayejua dunia kiuhakika zaidi ya yule aliyeiumba dunia ambaye kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma. Lau dunia ingekuwa ina uzani wa bawa la mbu, sio mbu mzima, bawa tu la mbu, yule mdudu mdogo, Mwenyezi Mungu asema asingemnywisha kafiri hata tama la maji. Lakini haina thamani yoyote, na ndio maana yompa anayemtaka, anayempenda, yompa asiyempenda, yompa anayemtii, yompa asiyemtii. Kwa hivyo si mizani mtu anapopewa dunia, anapopewa ama anapofunguliwa milango ya riziki, akaona kwa yeye anapendwa sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na asiyempenda. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatupa uhakika wa dunia, akatuambia i'lamu, jueni, annama alhayatu dunya, hakika uhai wa dunia. Ametaja mambo matano: laibun, mchezo, walahun, na pumbao, watafakhurun, na kujifakhirisha, watakathurun fil amwali wal aulad, na kujikathirisha, yani kutafuta wingi katika mali na watoto. Ametaja haya mambo matano, kisha akatupa picha na mfano, akatuambia kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua, ajaba alkuffara nabatuhu, yamewapendezesha wale wakulima mazao yake. Yani kukinyesha, ukiona ile ardhi imekuwa green, inawavutia wale wakulima. Ajaba alkuffara nabatuhu, asema thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha inakauka, unaona inapiga rangi ya manjano. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa ni yenye kumumunyuka ama kuvunjika vunjika. Wa fil akhirati adhabun shadidun, akhira kuna adhabu kali, yani kwa makafiri. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na maghfira, msamaha kutoka kwa Mola na radhi kwa waumini. Wama alhayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe danganyifu yenye kughuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoashiria kwa katika aya kama hii, anatupa uhakika wa dunia, anatupa picha tujue picha hakika ya hii dunia ambayo kwamba sisi tunaipigania, tunashindana ndani yake. Anatuambia i'lamu, jueni. Siku zote ukisikia Mola Subhanahu wa Ta'ala anaanza aya kwa i'lamu, ujue kuna uzito katika hili jambo ambalo kwamba lafaa kujulikana. Mola wako anakuambia jua uzito wa lile jambo ambalo kwamba linafaa kujulikana, kwa sababu dunia imetushughulisha sana, imetupeleka mbio, imetufikisha mpaka katika ubudia, utumwa. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, ameangamia mtumwa wa dinari. Yani hizi pesa zinaweza kukupeleka mbio mpaka ukawa kama mtumwa wa hizi pesa, badala kuwa ni abdun lillah, mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unageuka unakuwa abdun lidinari wa abdun lidirham, unakuwa ni mtumwa wa zile pesa. Wewe hamu yako yote ni kwenda mbio kuzikusanya tu, huna muda wa ibada, huna muda wa askari, huna muda wa chochote katika taa. Kwa hivyo Mola anakuambia i'lamu, jueni, annama alhayatu dunya, kuwa hakika haya maisha ya dunia, laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun fil amwali wal aulad.
Hakuna sehemu katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwa upana sifa za dunia kama kwenye aya hii. Kwingine utapata laibun wa lahun, lahun wa laibun. Hizi mbili mara nyingi zinakuja pamoja. Saa nyingine utapata moja peke yake, alhakumut takathur. Lakini kuzipata kwa pamoja na kwa wingi utazipata katika aya kama hii. Moja Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa ngapi? Sifa tano. Kitu cha kwanza akatuambia laibun, ni machezo. Kisha ya pili akatuambia lahun, pumbao. Wanasema laibun kalaibi subyani wa lahun kalahwi alfityani, machezo kama machezo ya watoto na pumbao kama pumbao ya vijana. Kisha akatuambia watafakhurun, na kujifakhirisha, afwan, laibun wa lahun wazinatun, na pambo. Nasema wazinatun kazinati niswani, kama pambo la wanawake. Kisha watafakhurun, na kujifakhirisha, katafakhuri al-akrani, kama unajifakhirisha watu ambao kwamba wako katika level moja. Kisha watakathurun katakathuri dahqani. Dahqan ni wale atujar, wamiliki, wafanyabiashara. Wale ndo siku zote utaona wanajigamba. Mtu anakuambia una barabara yote hii miliki yangu. Mwingine anakuambia shamba langu, ili ujue ukubwa wake inabidi utembee na gari angalau masafa hivi, ukate muda, sio kwa miguu, kwa gari ndo upate kujua ukubwa ile shamba langu. Watakathurun katakathuru dahqan. Kwa hivyo mambo matano yametajwa hapa. Baadhi ya maulama wanasema ndiyo marahil, mpangilio wa marahil za dunia, khatwa baada ya khatwa. Yani mtu kwanza anakuwa ni mtoto, wakati ni mtoto anahitaji kucheza. Kwa hivyo laib, yuko kwenye laib. Akishatoka katika utoto akafika katika ujana, sasa anataka pumbao, lahu, apumbae, starehe hii, starehe ile. Kisha zina, pambo sasa. Shafika sasa ataka atembee na iPhone 17, sijui ana jeans ya Lee, sijui ana kanzu ya Dafa, amefika katika zina. Kisha watakathurun, watafakhur, fakhri sasa, anaanza kujigamba, mimi kina bani fulani, sisi watu wa mji fulani na mtaa fulani, watafakhur. Kisha sasa ashaanza sasa kufanya kazi, kushikashika senti, anaanza sasa kujifakhirisha, huku ashaoa na watoto na watoto kadhaa, huku ana pesa na accounts kadhaa, mimi nina nyumba kadhaa na miliki. Kwa hivyo baadhi ya maulama wanasema ni marahil anazozipitia mwanadamu katika hii dunia. Kwa hivyo kitu cha kwanza tumesema laib, kitu cha pili tumesema lahu. Laib ni machezo, nayo yanafungamanishwa kwa watoto. Haipendezi, sio kwa ni haramu mkubwa kucheza, lakini haipendezi. Unaje ukitoka pale nje ukamwona mtu mzima ameshika toi ile ya kigari akisukuma sukuma hivi, utamtazama kwa jicho gani? Kwa hivyo laib inafungamanishwa na watoto. Alafu kuna lahu, mtoto hayuko katika shahawat, yeye hahitaji pumbao, anahitaji pumbao ni ukijana sasa, ameanza kukua, Shetani ameanza kumghuri, nafsi yake imeanza kumwamrisha maovu, anaanza sasa ataka kwenda night club, ataka kuwa na demu kama wanavyosema wenyewe lugha za mitaani, sijui ataka kuwa na hili, ataka kuwa na lile, lahu. Kisha akitoka hapo laibun wa lahun wa tafakhur. Baadhi ya maulama, kabla tuje katika wazina, baadhi ya maulama wanasema laib na lahu ni aklun wa shurb, kula na kunywa, ni vitu ambavyo kwamba vinamshughulisha mwanadamu. Moja katika maani zilizotajwa. Kisha akatuambia wazinatun, na pambo. Nafika sehemu sasa kinachomshughulisha zaidi nini? Mapambo. Zamani alikuwa anaweza kuvaa chochote, sasa havai tena chochote. Akamwambia mimi nataka brand. Umeona? Mimi lazima suruali ninayovaa, shati kama t-shirt ninayovaa, sijui mafuta, masala kupiga perfume ya kukaa dakika mbili harufu ishapotea. Nataka kitu kinakaa mpaka kesho, ama kinakaa siku tatu, ama mpaka ikifuliwa shati bado ipo ile harufu. Anatafuta nini sasa?
Mapambo inamshughulisha mwanadamu mapambo, na tumefikia kiwango sasa kima cha mtu kimekuwa katika mapambo. Yani badala kima chako kiwe katika siri ya an-nafkha al-ilahiyya, ile roho uliopulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na ile makamu uliopewa, walaqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu mwanadamu. Imekuwa sasa kipimo ni pambo lako wewe. Kwa hivyo na kutazama kwanza mkononi ushika simu gani, una iPhone 17 Pro Max, basi wewe ndo mwenyewe, umeona sio? Kanzu mvani gani? Shirika kubwa la kutambulika. Haya, kiatu mvaa gani? Yani imekuwa sasa ukimwangalia mtu unamwangalia kuanzia juu hivi, amvaa kofia ya Kilamu ama zile za Kichina? Tunapimana hivyo, na imefika kiwango mtu yuko tayari achukue deni, aingie katika uzito kwa sababu ya macho ya watu na vipimo vya watu nje. Pengine hana uwezo wa kununua simu nzuri kiwango hicho, hana uwezo wa kununua mavazi kiasi hicho, lakini ataingia katika deni na dhiki. Kwa nini? Kwa sababu ya kufurahisha tu macho ya watu, kwa sababu ya kwenda na vipimo vya watu. Usijifunge wewe, kipimo chako si kipande cha kitambara chake, kipimo chako si chuma unachokishika mkononi, Na vipimo hivyo tunasema daima vabadilika kwa masekunde tu. Yani wewe kabla ya Septemba ilikuwa kipimo chako iPhone 16, baada ya hapo kipimo chako iPhone 17. Yani watu wametuwekea vipimo kwa ajili ya biashara zao, ndio kila mwaka watoe vitu vipya wapate pesa wauze, na sisi tukaingia na wazima wazima katika vipimo vyao. Kwa hivyo wazinatun, na pambo, shughulishi mwanadamu wewe ukashughulishwa na pambo katika huu ulimwengu. Naam. Allah. Watakathurun ama watafakhurun bainakum. Jambo la nne Mola Subhanahu wa Ta'ala kalitaja ni tafakhur. Zina Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja zaidi ya mara moja na ameikariri katika Suratul Kahf takriban mara tatu. Suratul Kahf ambayo kwamba tunaisoma katika siku ya Ijumaa, na haswa katika kadhia ile inayojulikana kama fitnatul mal iliyokuwa katika kisa cha wale wenye mabustani ama yule mwenye mabustani mawili. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wazinatun, na pambo, watafakhurun bainakum. Kwa hivyo zina ya mtu aliyeshughulishwa, mapambo na mtu ambaye kwamba hana imani ya daraja juu, linakuwa ni pambo la kidunia. Lakini kwa mu'minuna pambo lao linakuwa ni taa, pambo lao linakuwa ni amali njema. Hayo ndio mambo ambayo kwamba wanajipamba nayo, si dunia. Watafakhurun bainakum, na fakhri kati yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi yake, inna Allaha auha ilayya an tawadau, Mwenyezi Mungu ameniteremshia wahi kuwa mwatakikana muwe na tawadhu, fala yabghi ahadukum ala ba'd wala yafkhar ahadukum ala ba'd, watu wasifanye fakhri juu ya wengine. Umeona, mtu akaanza kujigamba. Bali ametaja katika hadithi nyingine, arba'atu min amri aljahiliya, mambo manne ni katika mambo ya kijahilia. Moja kalitaja tafakhurun fil ahsabi, kujifakhiri katika asili, katika hasab. Mtu anakuambia bana, sisi ni kina fulani, sisi tutoka sehemu fulani, tafakhur. Moja katika mambo ya kijahilia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kirudi kwa wale watu wa jahilia, walikuwa ndo hali yao hiyo, idha balagha alfitama lana radi'un takhiru lahu aljababiru sajidina, sema yule mtoto yule mwenye kunyonya katika kabila letu akifika tu kuacha kunyonya, kitoto cha miaka miwili bado, hajakuwa mkubwa, takhiru lahu aljababiru sajidina, wale majabari katika makabila wengine wanamwangukia, wanamsujudia, sasa wanampomokea, na bado ni kitoto kifu akishakuwa mkubwa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ada yao fakhri, katika nini? Katika ahsab, ni moja katika umur za jahilia. Kwetu sisi fakhri inakuwa ni kwa nini? Kwa taalluq, Na Mola, kuwa na mafungamano na Mola subhanahu wa ta'ala kwa taa. Watafakhurun bainakum, kisha akatuambia watakathurun fil amwali wal aulad, na takathur, kutafuta wingi. Mola ametuambia kule alhaakum atakathur, kumewashughulisheni nyinyi kutafuta mwingi. Na katika Suratul Kahfi yule amesema aktharu amwalan wa aulada, mimi nina mali mingi, mimi nina watoto wingi. Ni katika mambo ambayo kwamba ya kidunia mwanadamu utasikia tu anakuambia bana, unajua kama nina watoto 12 mimi, unajua kama nina kampuni 7, sijui nina mashamba ekari kadhaa. Watafakhurun fil amwali wal aulad. Lakini yote haya uhakika wake nini? Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, maji. Maulama wanasema maana yake ni kuwa ile mvua wingi wake waangamiza, wazamisha, na uchache wake unakumaliza na kiu, na kuleta kiangazi na kumaliza mifugo na kukosekana matunda na mazao. Unaona? Kwa hivyo dunia ni kama mfano wa ghaith. Na sisi tumeona, tusende mbali, wiki iliyopita tu tumeona yaliyotokea katika mji wetu wa Nairobi. Yalipozidi yale maji, kulibebwa magari, kukabebwa majumba, kukabebwa mpaka binadamu. Lakini na kabla yake tu kwa mwezi mmoja kulikuwa kutangazwa salatu istisqa, jamani, kiangazi kimezidi, ukame, kukavu, tuombeni mvua. Kwa hivyo ikikosekana kabisa ni janga, ikiwa mingi pia ni janga. Ndio dunia ilivyo. Yaani dunia ikikujia kwa wingi hivi inakuangamiza kama hukuwa makini, ukaipeleka, kwa sababu mara nyingine inakupeleka. Na ndio maana maulama wanatuambia dunia inakujia kwa pande nne. Ikikujia kwa juu itakudidimiza kwenye ardhi, na ikikujia kwa chini itakuinua, utaanza kiburi, utajiona wewe juu ya wengine wote. Ikikujia kwa nyuma, shekhe, itakusukuma, itakubwaga. Lakini ikikujia kwa mbele utaweza kuiona na mapema na kuweza kupiga hesabu zako na kuweza kuikontrol. Kwa hivyo ikawa iko mikononi, haiko moyoni, unaipeleka haikupeleki. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano akasema kamathali ghaithin, ni kama mfano nini? Mfano mvua. Na ndio maana maulama wakatuambia ile dinar ni dinun wa nar. Dinar ile pesa inayotumika ya dhahabu, asili yake ni dinun wa nar, zimeshikana. Yani imma yale mali yatakufanya wewe ujenge dini yako na akhira yako kwa kujenga misikiti, madrasa, kusaidia mayatima, walemavu, wajane, ama itakuwa ni nar, itakuwa ni moto, uende ukafanyia maasi na shahawati ikuingiza katika moto. Naam. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano, mfano wa mvua. Ile mvua ikiteremka, ile ardhi inageuka kuwa green. Na juzi tumetaja hapa tukasema kuna baadhi ya maeneo watu hawauzi ardhi mpaka baada ya kuteremka mvua, akupeleki siku za kawaida. Ukikuona kulivyokauka pale huvutiwi, lakini ukienda kuko green green, hulwatun khadira. Mtume katika hadithi nyingine atuambia dunia tamu, alafu khadira ni yenye kuvutia. Unaona, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni kama mfano wa mvua ambayo kwamba inawafurahisha ama inawapendezesha al-kuffar. Kuffar hapa sio makafiri, Kuffar ni wakulima, kwa sababu kufr ni kuzika, na yule mkulima huwa anatia mbegu ndani ya ardhi anaizika, sio? Kwa hivyo wao wakaitwa nani? Wakaitwa kufar. Taib, litakuja swali, mbona Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutumia neno la zurra, wenye kulima? Nini hikma ya kutumia kufara swa hapa, ingawa ina maana hiyo hiyo? Maulama watuambia kutuonesha kwa makafiri ndo wana taaluk na mafungamano makubwa sana na hii dunia. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara Nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha inakauka. Kwanza ilikuwa green, ukiuangalia mti mashallah wapendeza, mara kisha unakauka, unageuka, uko tena green, unakuwa rangi gani? Ya manjano. Thumma yakunu hutam, kisha inakuwa ni kuni tena, haifai tena. Kwa hivyo inaishia kwamba nini? Haya, kateni kateni jamani, itatufaa kupikia. Allah, ile ilokuwa sasa hivi ya kupendezesha. Na ndio maana maulama wanatuambia ichukue hii kama kaida, siku zozote, siku yoyote ukiona dunia kushughulisha wewe, jiambie tu thumma yakunu hutama, itakuja kuwa kuni. Maana ukiona lolote tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa wakiona jambo hivi la kidunia lenye kuvutia vutia, akisema Allahumma la aisha illa aish al-akhirah, Rabbi, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Dunia tu hii situshughulishe jamani. Ikiwa ni vipando viko venyewe huko, ikiwa ni vyakula manna wa salwa yatusubiri, ikiwa ni vinywaji kuna mito huko, anharu min laban, anharu min asal, anharu min ma'in, kuna mito huko, anharu min khamrin, mito ya maji, mito ya pombe, mito ya asali, mito ya maziwa yanatusubiri. Yani haya ya dunia yasitushughulishe, kama alivyosema Sayyidina Ali ibn Abi Talib kumwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhu, amwambia hii dunia ni maakulun wa mashrubun wa malbusun wa mashmumun wa markubun wa mankuhun. Basi vitu visita tu hii dunia ni chenye kuliwa na chenye kunywiwa, sawa, wa malbusun, na chenye kuvaliwa, wa mashmumun, na chenye kunuswa, wa markubun, na chenye kupandwa, kisha wa mankuhun, chenye kuolewa. Kwa hivyo vitu vingapi? Visita. Sasa anabainisha moja baada ya chingine. Umeona? Asema maakul, hichi chenye kuliwa, kile ambacho kwamba chapigiwa mfano wa juu duniani katika vyenye kuliwa, utasikia nini? Asali, Hakuna kama asali. Sasa ushawahi kukaa siku moja ukajiuliza asali nini? Ushawahi kujua kama asali ni choo cha nyuki? Ya Latif. Choo tukikiona njiani pale tutashika pua, sio tutabadilishana njia. Choo azakumullah, hutaki hata kukisikia kikitajwa. Weka tu watu wanakula alafu utaje choo uone kama ufukuzwe mbio hapo. Bwana usitukirahishe bwana. Leo watu wakipigania utasikia bana, hii asali hii kutoka Doan Yemen, kilo $100, sijui 200. Shekhe mapigania choo. Ndo dunia, ndo dunia ilivyo, ndo vizuri vyake hivyo. Atuambia wa mashrubun, na chenye kunywiwa. Mashrubi yenyewe nini? Maji. Maji ambayo kwamba wanakunywa wote, ndege wanakunywa, wanyama wanakunywa. Kipi hicho kilokunywa zaidi yao? Yani wazidi kwa lipi katika kinywaji? Na yale aliokunywa wewe ndio wanakunywa wao. Kisha akatuambia wa malbusun, na mavazi. Kitu ambacho kwamba chasifika katika mavazi nini? Hariri. Na dibaji zinatengezwa na nini? Zatokana na nini? Choo cha mnyama, cha mdudu yule, dudatul qiz, ndo anaitwa hariri. Sasa hebu niambie, kule nchoo cha nyuki, huku nchoo cha katapila. Haya, toka katika malbusun nenda katika mashmumun, venye kunuswa, vinavyopigwa mfano vile vya juu nini? Kina miski, sio? Na ambar. Unajua kama ambar ni choo cha samaki? Na unajua kama miski ni damu chafu ya swara? Ile miski ile, mtu atakwambia bana, bana unayo ile miski yenyewe, ile miski sijui aswad sijui miski nini, ya asili. Shekhe, damu chafu ya mnyama ndo miski. Ambar bado ni choo cha nani? Cha samaki. Ha, toka katika mashmu nenda katika markub. Watu ambao kwamba wanajifakhiri navyo kwa zama zao ilikuwa ni farasi. Saidina Ali anasema ndo anapouliwa watu wako juu yake, lakini hawezi hata kukukinga. Wewe angalia leo mtu anaweza kujifakhiri akwambia sijui ana Lamborghini, sijui ako na Ferrari, ako na nini.
Mara unakuja kusikia amepata ajali, kimfanywa kama chapati hivi, imebaki ni scrap, maanake huwezi hata kuuza spare, huwezi kukatakata ukauza, hakifai chochote. Kimemsaidia na nini? Markubun. Alafu akamalizia wa mankuhun, na dunia ni nikah, shahwa. Asema mankuh ni mabwala na mabwala. Asema ni subhanallah, ni sehemu za mikojo tu kwenda kukutana. Yani kwa hivyo ukiangalia huu ulimwengu, mikojo, choo, damu chafu, aazakumullah, ndio kipimo. Na hivi ndio vile vinavyochukua nafasi ya juu kabisa, sawa? Yani shahwa ya juu kabisa, watu kwenda kukutana katika tendo la ndoa. Ukiangalia kinachonukia zaidi kina miski na ambar. Ukienda ukiangalia katika vifakari vya kupandwa kina farasi kwa zama hizo, Sasa hizi iko takacho. Ukiangalia katika sijui venye kuvaliwa hariri. Sasa ukiangalia vya juu, wachana na vya chini, vya juu vote ni kati ya choo, mkojo, nje ya mkojo, sijui damu chafu. Hii ndio dunia. Ndio maana maulama wakatuambia dunia to kama na dunu uchini, na hakuna ambaye kwamba atashikana kitu cha chini akapanda juu, utashuka tu. Na Mola subhanahu wa ta'ala alipoizungumzia katika Suratul Kahf alituambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Tumesema katika Suratul Kahf zina imetajwa mara tatu. Moja ni hii, sisi tumejalia vilioko juu ya ardhi, hivi vyote hivi tumevitaja na vinginevyo. Zina ni pambo, lakini swali linakuja, pambo la nani? Je, ni pambo lako wewe muumini? Mola ametuambia zinatun laha, la hiyo dunia, sio lakum, sio pambo lenu nyinyi, ni pambo la hiyo dunia. Lakini sisi tumegeuza, tumefanya ndo pambo letu sisi, tumekwenda tumeikamata, tumepiga mama. Kwa hivyo kuwa makini, isije kukushughulisha. Hii ndio hakika yake. Ukisikia Saidina Ali kama ilivyopokea alikuwa akisema ya dunia ghurri ghairi aliyata'arrati am ilayya tashawwaqti, akisema talaqtuki thalatha la raj'ata fiha, ewe dunia mghuri mwingine asiyekuwa mimi. Kisha akimwambia ninakupa talaka tatu, hakuna kurudiwa. Yani usione utanichezea mimi, lakini lazima tuwe makini hapa. Ukiambiwa ipe mgongo dunia haimaanishi ukae usifanye kazi. Ukiambiwa ipe mgongo dunia haimaanishi hufai kupeleka gari zuri, ama hufai kuishi katika nyumba nzuri, ama hufai kumiliki shamba. Hiyo sio maana yake. Ipe mgongo dunia kitu mpaka ukiambiwa ukipe mgongo ina maana unacho kiko mbele yako. Cha mwingine akipa mgongo vipi? Ni unacho na kimiliki, lakini hakikukushughulisha. Umeona sio? Anaweza kuwa mtu anaishi katika villa kubwa na ikawa haimshughulishi, na akawa mwingine yuko katika manyata lakini ikawa yamshughulisha. Umeona? Kwa hivyo ni iwe katika mkono, isiwe katika nini? Isiwe katika moyo. Taib, mizani gani? Ni hizi sasa. Ukaichukulia kama pambo, ukaanza kujifakhiri mbele ya watu, ukaanza kutafuta wingi, mimi nina hichi na kile, hakuna anayenifikia katika mji mzima. Wenyewe wakwambia tajiri ni mmoja tu, wengine ni others. Si ndio lugha wanazotumia wenyewe? Mwenye hela ni mmoja peke yake, wengine wanaingia huko katika others. Haya ndo hayafai. Wangapi walifika huko wakawa mabilionea na bilionea, kisha wapi, unasikia amekuwa amefilisika, amerudi zero kabisa, hajifai. Kwa hivyo ni neema Mwenyezi Mungu akikupa, mshukuru ndani yake, muombe idumishe, akuhifadhie, itumie katika njia iliyokuwa nzuri, sio kuichukulia kama pambo na kujifakhirisha na kudai wingi. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutam. Hivyo chochote kiangalia, chochote kizuri, kile kizuri kabisa. Ukiuliza wazee wetu tu hawa miaka 30 40 iliyopita, gari lilokuwa zuri lasifika, saa hizi akiliona liko katika hali gani? Maana nyumba ilikuwa nzuri wakati ule, sasa ni gofu. Yani kile kilichokuwa kizuri katika hii dunia itafika wakati kitakuwa hakina thamani tena, kinakuwa ni hutam.
Kisha Mola akatuambia fil akhirati adhabun shadid, kwa wale ambao kwamba watashughulishwa na dunia wakawacha jihad fi sabilillah, wakawacha kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakawacha kufanya taa, wajue huko akhira hakuna marahil, hakuna kupitia stages kama hapa dunia, sijui marhala tano. Kule ni adhabu shadid, moja kwa moja unakwenda kuadhibiwa. Kwa wale kufara ambao kwamba wameshughulishwa na dunia, ama wale waumini ambao kwamba hawakushughulishwa nayo, wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, kuna msamaha kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na vile vile radhi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Daima muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbi, mimi nakuomba radhi zako na pepo na najikinga kwako kutokamana na hasira zako na moto. Iwe hamu yako kubwa katika huu ulimwengu utoke na Mwenyezi Mungu yuradhi na wewe. Sawa. Wewe miliki utakavyovimiliki, lakini utaviacha hapa hapa, huondoki na chochote. Lakini ukiipata radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala usiwe na chochote. Ukaipata ile radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ushafaulu kote dunia wa akhira. Sayyidina Ali ibn Abi Talib kama ilivyokuja katika hadith alikuwa akisema law kanat ad-dunya min khazafin yabqa au min dhahabin yafna wal akhiratu min khazafin yabqa, lau ingekuwa dunia yatokamana na dhahabu yenye kuisha na akhira inatokamana na fimbo yenye kubakia. Sikize vizuri, Lau dunia ingekuwa ni dhahabu yenye kuisha, yafika wakati yaisha, sawa, na akhira ni fimbo tu, si dhahabu, lakini inabakia. Ingekuwa ni aula kwa mwenye akili achague kile chenye kubakia. Mara nyingi tunapiga mfano, tunasema lau utaletewa V8 kwa mfano saizi, uambe bana itumie hii kwa muda wa wiki alafu irudishe. Una khiari uchague, ima utumie hii V8 muda wa wiki uirudishe, ama uchukue hii Suzuki Alto iwe yako milele. Utachagua gani kama mwenye akili? Utachagua Suzuki Alto, sio? Ambayo kwamba utadumu nayo kuliko ile utakayotumia masiku. Sasa angalia dunia, Lau ingekuwa ni dhahabu yenye kuisha na ile ni fimbo yenye kubaki, ilikuwa mwenye akili achague gani? Fimbo mwenye kubaki. Lakini hakika ni kinyume, ni kwa dunia ndo fimbo yenye kuisha na akhera ni dhahabu yenye kubaki. Kwa hivyo ilikuwa ni aula zaidi mtu achague akhera yake na asishughulishwe na dunia. Kisha Mola kamalizia kwa kutuambia mukhtasar, ufupisho wa haya maisha ya dunia. Akatuambia mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni mataa, ni starehe yenye kughuri, yenye kudanganya, ni starehe yenye naam, starehe iko na mtu anaweza kufanya atakavyo, akaenda atakapo, akafanya maasi mbalimbali, akajipumbaza kwa sababu ndio yenye kupendekeza kwa nafsi hayo machafu. Tunasema hufati annaru bishahawat, ule moto umezungukwa na mambo yenye kupendekeza kwa nafsi ya shahwa na matamanio. Kwa hivyo Mola wamal hayatu dunya, hayakuwa haya maisha ya dunia illa mataul ghurur, mataa lakini yenye kughuri. Mataa ya kihakika yako huko, yako huko akhira. Kwa hivyo kuwa makini, dunia isikushughulishe ikakuzuia kufanya taa, ukawa wewe mpaka kunaadhiniwa wewe uko kwenye duka lako wauza tu na muda wa sala. Na Mtume anasema la yubarikullahu fi rizqin yulhi ani salah, Mwenyezi Mungu haibariki riziki ambayo kwamba inamshughulisha mtu na sala. Wewe kumeadhiniwa, kwa kimiwa, kwa swaliwa, kwa wajua dhuhuri muda wake mrefu huko mpaka asri, tena hodari na masaili ya kifikihi ya hifadhi sasa, taiswali tu baadaye. Kwa sababu ya dunia uko tayari kukosa jamaa, kwa sababu ya dunia uko tayari kukosa swala ndani ya msikiti. Umeona sio? Mwenyezi Mungu asema haitili baraka ile riziki ambayo kwamba inamshughulisha mtu na swala. Kwa hivyo ijue hakika yake, fungua macho, Ujue uhakika wa hii dunia ili isipate kukushughulisha. Sasa ikiwa kushindana katika dunia na kutafuta wingi ndio kumeshughulisha kufar, kumeshughulisha watu walioko katika ghafla, ya Rabbi, sisi tufanyeje? Na sisi tunataka kushindana, tushindane katika lipi? Anakuja kutueleza sasa katika aya inayofuatia akituambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni katika kutafuta maghfira kutoka kwa Mola wenu wa janna na pepo, ila akhir al-aya, kama tutakavyokuja kuiona katika darsa itakayofuatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، في كل لحظة أبدا، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مرحبا. Mashaallah, malmah mazuri, shukran sana, jazakumullah khair. Naam, al-akh anasema katika lugha ukisema baka amelia, tabaka amejiliza. Je, inaweza kuingia pia hapa katika tafakhara? Na haya ni masala muhimu ya kilugha, maanake ukiangalia laib imekuja kwa masdari yake, laiba yalabu laiban, na lahu pia vile vile, alha yalhu lahwan, na zina ikaja kwa ismu almasdar, lakini tafakhara haikuja kwa masdar, shona kwamba ni fakhran, ikaja tafakhur, na vile vile takathur. Ina ishara mbili, moja niloitaja al-akh kuwa tafakhara, inaweza kuja kwa maana kuwa amejifakhirisha kwa kitu ambacho kwamba hana, na yatokea haswa katika ulimwengu huu wa mitandao. Leo naweza kuona watu wameweka mapicha katika Instagram, shona, simu alioishika ama gari aloipanda ama sijui nguo aloivaa, kumbe si yake, ameazima tu ili apige, ataka kupata followers, ataka kupata views. Kwa hivyo amekwenda akazima. Wengine wakodisha, anakwenda na kodi, ana haya kisha anarudisha ili watu wamuone tu yaishi maisha makubwa. Ama wengine waizi, kama kina Hushpuppi tuliwaona walishikwa Dubai kule, Mtu dunia nzima alikuwa anaona hakuna tajiri kama yeye, abadilisha magari anavyotaka, sijui anatumia vitu vya ghali, kumbe akiibia watu pesa zao katika internet. Hiyo ni maana inaingia. Maana nyingine ni kuwa hii imekuja kwa uslubu wa musharaka, yani tafakhur na takathur zinapatikana kwa pande mbili. Tafaul inakuwa ni vitu vya pande mbili. Ukisema qatala amepiga vita, sawa? Takatala amepiga, yani pande zote mbili zimepatikana, unaona? Kwa hivyo tafakhur hii ni kuonesha kuwa huyu anajifakhiri na yule anajifakhiri. Hunifikii shekhe, mimi nimekuzidi. Maana inapatikana kwa pande mbili zote. Shukran kwa malmah kama hiyo, jazakallah khair. Allah yahfadhkum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.